JumaYoungFacts.com.
Kila munu wave na kwao, apano pachilambo kwa babaye na kwa mamaye, kukaya kwa vele kwejije.
Karibuni wanangu, wajukuu zangu. Momi, mmekuyumuka? Asante sana. Kama wote wazima, nashukuru. Leo tunaingia katika msemo wetu wa 4.
Kila munu lina nowela isikurya yena kwao, babaye na kwa mamaye, kukaya kwa vele kwejije.
Msemo wa 4 kutoka kwenye kitabu chetu cha Moto wa Chinalyiulo, yaani moto wa jioni. Kama tulivyokusanyika hivi leo, tunaota moto na tunapata maelezo ya maadili ya maisha yetu kupitia Wamakonde.
Chonde chonde mukapata munaliva lile kukaya.
Msemo wetu wa 4 leo unasema akalala kumanga.
Chonde chonde mukapata munaliva lile kukaya.
Akalala kumanga.
Eti vigai mabati kukaya na chisuvele kukaya.
Huu msemo ni jina la mtu anapewa kutokana na sifa yake. Akalala maana yake halali, kumanga nje ya nyumba yake, yaani halali ugenini.
Chonde chonde munatende chavanji kupearikola.
Msemo huu Wamakonde wameuweka, tafsiri yake ni kwamba mtu ambaye hataki kulala nje ya nyumba yake.
Nangu pano ni Makonde vaningumala mpaka Ulaya kukaya.
Msemo huu anapewa mtu mwenye sifa ya kuchunga mke wake. Yaani yeye anapiga mahesabu ya kusafiri, lakini anarudi siku hiyo hiyo. Hakubali kulala nje ya nyumba yake kwa sababu ya kumwonea wivu mke wake sije akaibiwa mke. Kwa hiyo Wamakonde wanasema kwa kumkosoa mtu aina hii, anapoonekana akisafiri jioni amerudi, akisafiri jioni amerudi, na anarudi kwa kutegea, hasemi muda wa kurudi. Kwa hiyo anashtukia tu yuko ndani, anashtukia tu yuko mlangoni, odi fungua, yaani kuonyesha kwamba yeye hamwamini mke wake. Wamakonde wanataka kuwaonya watu wa aina hii kwamba mwanamke huwezi ukamchunga kwa mtindo huo, mwanamke anajichunga mwenyewe. Kwa hiyo Wamakonde wanawahimiza akina mama kuendelea kujichunga kwenye ndoa zao, lakini wanawaeleza wanaume wawaamini wake zao, lakini hata wanawake wawaamini waume zao, ili ndoa iweze kuishi na kudumu. Si vizuri kumfikiria mwenzako vibaya wakati wote kwamba yeye atakuwa malaya tu, ataibiwa tu, watakwenda wanaume watalala naye tu. Kwa hiyo unashindwa kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu ya kukonda, yani mwili wako wewe, yani fikra zako zote zinamfikiria mwanamke. Unashindwa kwenda kufanya kazi ambazo wakati mwingine unaweza kulazimika kulala huko ugenini, unafuata viazi, unafuata samaki, unafuata biashara mbalimbali, unashindwa kulala kwa sababu ya kumkumbuka mkeo kwamba sija kaibiwa.
Kila munu wave na kwao, apano pachilambo kwa babaye na kwa mamaye, kukaya kwa vele kwejije.
Kwa hiyo Makonde wanatuonya kwamba tuendelee kuaminiana kwenye ndoa zetu, lakini pia tusifanye makosa kwa makusudi kuharibu ndoa zetu, ili ndoa hizo ziweze kudumu.
Kila munu lina nowela isikurya yena kwao, babaye na kwa mamaye, kukaya kwa vele kwejije.
Kwa wale ambao hawajaoa wajue kwamba wakioa wasiwe na tabia hii. Wale ambao hawajaolewa wakiolewa wasiwe na tabia hii. Wale walioko kwenye ndoa wakae wakiitunza ndoa yao, lakini waaminiane ili waweze kufanya shughuli za maendeleo.
Chonde chonde mukapata munaliva lile kukaya.
Kipindi hiki si cha kukaa kutazamana mtu na mke wake, ni kipindi cha kufanya kazi.
Chonde chonde mukapata munaliva lile kukaya. Eti vigai mabati kukaya na chisuvele kukaya.
Mkirudi, swala la ndoa wala unyumba ni burudani ya kawaida. Kama mmeshamaliza kuzaa watoto inatosha, basi kinachofuata muaminiane. Ndio maana Wamakonde wakimuona mtu mwenye tabia ya kuto kulala nyumbani au anamchunga sana mkeo, kila anapoenda anafuatilia na yuko wapi, yaani anafikiria tu kwamba ataibiwa mke, pale ndio wanamuita yule mtu kwamba akalala kumanga.
Chonde chonde munatende chavanji kupearikola. Nangu pano ni Makonde vaningumala mpaka Ulaya kukaya.
Huo ndo msemo wetu wa 4. Asanteni sana.